Urusi, mkoa wa Moscow, kijiji cha Kuprovo. Kanisa la Ufufuo wa Bwana. Wacha tufanye majaribio ya kisayansi ya akustisk. Nimesimama haswa chini ya kituo cha kuba. Mlolongo kutoka katikati ya dome hutegemea wima chini, unalenga moja kwa moja kwangu. Nitatoa sauti.
La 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 la.
Nitazunguka.
La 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 la.
Niliondoka kwenye jengo la kanisa. Sauti ikawa dhaifu zaidi.
La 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 la.
Nitarudi, sikiliza jinsi sauti inavyobadilika.
La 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 la.
Niliingia ndani ya jengo na sauti ikawa kali zaidi.
La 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 la.
Chini ya katikati ya dome sauti inakuwa kubwa zaidi. Ninazungumza kwa sauti ya kawaida na sauti inasikika kwa nguvu. Jengo la kanisa ni resonator ya akustisk. Hakuna sakafu ya mbao, dunia hupunguza na kupunguza sauti kwa kiasi. Kulikuwa na sakafu laini hapa. Sakafu iliboresha mwangwi wa akustisk. Hakuna glasi katika fursa za dirisha na hakuna milango katika fursa za mlango. Wimbi la sauti huenda bila kubatilishwa kwenye utupu. Fikiria jinsi sauti hii ilivyokuwa na nguvu huko nyuma. Jambo lingine la kuvutia, mwangaza wa hekalu umewekwa kwa masafa ya chini. Ikiwa unazungumza kwa bass, sauti ya chini, echo ni nguvu zaidi. Jengo la kanisa lilijengwa ili kuongeza sauti. Resonator ya acoustic ya kanisa ilifanya kazi bila matumizi ya nguvu. Na leo pia inafanya kazi bila umeme, petroli, mafuta na gesi. Walakini vifaa na nishati nyingi zilitumika katika ujenzi. Zaidi ya tani 1,000 za matofali zilitumika ili kuunda amplifier rahisi ya sauti. Yaani unahitaji kumwomba Mungu kwa sauti kubwa sana. Je, Mungu mweza yote, anayejua kila kitu, huona kila kitu na kusikia kila kitu, alihitaji vikuza sauti? Sayansi na dini haziwezi kujibu maswali haya rahisi. Unahitaji kufikiria mwenyewe.